Leo majira ya saa 10 kamili za jioni kwenye dimba la Benjamin William Mkapa ni Simba wakiwakaribisha Wydad Casablanca. Ni moja ya mchezo ambao ni muhimu kwelikweli kwa upande wa klabu ya Simba, kwani wanahitaji alama tatu kwa ajili ya kujiweka kwenye eneo zuri zaidi. Ni mchezo ambao kwa upande wa klabu ya Simba endapo watapata ushindi, basi naweza nikasema kwamba ili nafasi ya kwenda hatua ya robo fainali ni kama hivi itakuwa kweupe. Watakuwa wanahitaji tu michezo ambayo imesalia ili waweze kufanya jambo. Sasa kuelekea kwenye mchezo huo, tayari kwa upande wa klabu ya Simba wameweza kuweka wazi kikosi ambacho kinatarajia kuanza kwenye mchezo huo, lakini pia hii yote ni kutokana na kile ambacho mwalimu Abdullah Benchika ameweza kukitazama zaidi kuelekea kwenye mchezo huo. Tayari ninacho kikosi hapa, lakini pia nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia hapa kikosi cha Simba ambacho kinatarajia kuanza moja kwa moja kwenye mchezo huo. Ni moja mchezo ambao unatazamwa zaidi kwa jicho la tatu kulingana na kile ambacho kwa upande wa klabu ya Simba wanakihitaji zaidi. Kwenye upande wa golini yupo golikipa Ayub Lakred. Ayub Lakred tunafahamu pia kwa sasa ubora wake na umahiri wake mara zote ni golikipa ambaye tayari ameendelea kuonyesha kitu kikubwa zaidi kwa upande wa klabu hiyo, haswa pia kutokana na kile ambacho amekuwa anakionyesha zaidi kulingana na vile ambavyo amekuwa ni tofauti na vile ambavyo alikuwa hapo awali. Ya maana kwamba kwa upande wa Ayub Lakred kama kawaida anaendelea kuaminiwa. Lakini pia kwenye upande wa beki ya pembeni kulia yupo Shomari Kapombe. Shomari Kapombe tunafahamu pia kwa kile ambacho anaendelea kukitoa ndani ya kikosi hicho. Kwa upande wa mwalimu Abdullah Benchika imekuwa ni ngumu pia kuweza kumweka nje ya kikosi Shomari Kapombe kutokana na kile ambacho amekuwa anakionyesha. Kwa hiyo ni moja ya beki ambaye tunasema kwamba kwa upande wa klabu ya Simba wanamfurahia zaidi. Lakini pia kwenye eneo la kushoto yupo Mohamed Hussein Zimbwe Jeiara. Mohamed Hussein tunafahamu pia kutokana na kile ambacho ameendelea kukitoa ndani ya kikosi cha Simba, umahiri wake wa hali ya juu, utulivu wake wa hali ya juu unaendelea kumneemesha pia kwa upande wa mwalimu Abdulhaki Benchika. Ni moja ya beki ambaye tunasema kwamba amekuwa anatoa vitu vyote kwa pamoja. Kwenye kushambulia utamuona 100%, kwenye kukaba pia 100%. Hivyo kwa upande wa Mohamed Hussein yupo kwenye eneo hilo. Lakini pia nikitazama hapa kwenye eneo la mabeki wa katikati yupo Chefondo Malone. Chefondo Malone tunafahamu pia utulivu wake kwenye eneo hilo la ulinzi kutokana na kile ambacho amekuwa anakitoa kweli kweli. Bado tunaendelea kuona namna ambavyo ameendelea kuwa na msaada mkubwa zaidi ndani ya kikosi hicho kutokana na utulivu wake wa hali ya juu zaidi. Hivyo kwa upande wa Chefondo Malone yupo kwenye eneo hilo. Tunafahamu pia utulivu wake wa hali ya juu namna ambavyo amekuwa anaonyesha kwa upande wa klabu ya Simba. Lakini pia Henock Inonga Baka ndiye ambaye atashikilia pia kwenye eneo hilo la ulinzi akisaidiana na Chefondo Malone. Kwa hivyo sasa naweza nikasema kwamba wamekuwa na utulivu wa hali ya juu kutokana na kile ambacho ameendelea kukionyesha kwa upande wa Henock Inonga Baka. Hivyo Henock Inonga pamoja na Chefondo Malone naweza nikasema kwamba ni sehemu ambayo kwa wote wawili sasa hivi tunasema kwamba ametengeneza combination ambayo imekuwa kwenye ubora wa hali ya juu kutokana na namna ambavyo wamekuwa wanacheza. Lakini pia nikienda kutazama hapa moja kwa moja kwenye eneo la viungo wa katikati, kwenye eneo la kiungo yupo Fabrice Luamba Ngoma. Fabrice Luamba Ngoma tunafahamu pia ubora na umahiri wake mara zote, ni moja ya mchezaji ambaye amekuwa na msaada wa hali ya juu kutokana na kile ambacho amekuwa anakitoa. Fabrice Luamba Ngoma, namna ambavyo anazuia, namna ambavyo anapiga pasi zake za mipira mirefu zaidi, ni moja ya mchezaji ambaye amekuwa ni chaguo sahihi pia kwa upande wa klabu ya Simba kutokana na kile ambacho ameendelea kukitoa kwa upande wa Fabrice Luamba Ngoma. Lakini pia hatakuwa peke yake kwenye eneo hilo la kiungo, atasaidiana na Mzamiru Yasin. Mzamiru Yasin Salemba tunafahamu pia utulivu wake wa hali ya juu kutokana na kile ambacho anaendelea kukitoa ndani ya kikosi hicho. Kwa upande wa mwalimu Abdullah Benchika, anaamini zaidi kwamba mchezaji huyo atakuwa na msaada wa hali ya juu kutokana na kile ambacho anaendelea kukitoa. Wakati huo pia Saido Ntibanzokiza atasimama kwenye eneo la kiungo cha juu. Kwa upande wa Saido Ntibanzokiza kwa sasa ni kama hivi amekiwasha kweli kweli kutokana na kile ambacho anakitoa. Kwa upande wa mwalimu Abdullah Benchika, tunaendelea kuona namna ambavyo anaendelea kumpa nafasi kwa upande wa Saido Ntibanzokiza kutokana na kile ambacho anakitoa ndani ya kikosi.
Wakati huo pia kwenye eneo la pembeni kulia atakuwepo Willy Essomba Onana. Willy Essomba Onana naweza nikasema kwamba kwa sasa ni kipenzi kwa upande wa mwalimu Abdulrahman Benchika, anaendelea kumbadilisha na anaamini kwamba ni mchezaji ambaye atakuwa na msaada zaidi ndani ya kikosi hicho. Hivyo Willy Essomba Onana ataonekana kwenye eneo hilo la pembeni kulia. Wakati huo pia kushoto atatokea Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Clatous Chota Chama tunafahamu pia shughuli yake, tunafahamu pia utulivu wake wa hali ya juu. Kwa upande wa mwalimu Abdulrahman Benchika, huenda kuna kitu kikubwa zaidi ambacho anakihitaji kwenye mchezo huu. Lakini pia kwenye eneo la ushambuliaji yupo Jean Otos Baleke. Jean Otos Baleke tunafahamu pia namna ambavyo amekuwa anacheza mara zote, ni mmoja mchezaji ambaye tunasema kwamba ni mchezaji ambaye amekuwa na msaada zaidi kwenye eneo hilo la ushambuliaji. Hivyo kwa upande wa mwalimu Abdelhak Benchika, hicho ndicho kikosi chake ambacho kinakwenda kung'ang'ania alama tatu mbele ya Wydad Casablanca. Kwa upande wako, kwa kikosi hicho unawaona Simba wakienda kupata alama tatu hapo majira ya saa 10 kamili? Toa maoni yako nami nitapitia. Shukran.